Somo hili linatutaka tuabudu kwa hekima. Somo hili linatutaka tuabudu kwa hekima. Tule na kunywa kwa hekima. Tuvae kwa hekima. Tuwasiliane kwa hekima. Tutumike kwa hekima. Tufanye kazi kwa hekima. Tutumie muda tuliopewa kwa hekima. Tulee watoto wetu kwa hekima. Tuishi katika ndoa na katika familia zetu kwa hekima. Tuishi na majirani zetu kwa hekima. Tutimize wajibu wetu mbele za Mungu na mbele za jamii ya wanadamu wenzetu kwa hekima. Maana yake nini? Hekima ni kila jambo unalolifanya linahitaji hekima iweko ndani mwake. Kila jambo unalolifanya. Umepewa nafasi ya kuimba, unatumia dakika 5 kusimama. Kila jambo unalolifanya. Umepewa kuimba, unasahau kama kuna kwaya nyingine, unaimba tu, unaimba tu, unaimba tu. Kila jambo unalolifanya, kila jambo linahitaji ndani mwake uone kuna hekima huku ndani. Unaenda kumwabudu Mungu, ndio ni jambo zuri, lakini panataka hekima. Mtakumbuka habari ya Mfarisayo na mtoza ushuru, wote walipanda madhabahuni, lakini Mfarisayo hekima yake ilikuwaje? Akaishia kujivuna mbele za Mungu, akamwambia mimi nafunga, mimi nafanya hiki, sio kama huyu. Alitoka madhabahuni hajapokea. Kwa hiyo kila jambo ambalo unalifanya kwenye maisha linataka ujiulize, huko ndani kuna hekima katika hili ninalolifanya.